Guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Sasa niko Mama Ngina na niko na amazing lady hapa. Niko na mtoto. Niko na mtoto manze. Sijui kama director anaweza tuonyesha mtoto full, lakini but sasa tuko hapa na mtoto, nataka tumsikizie story sana. Kuna venye nimeangalia kwa Instagram yake, kuna mambo. Ah, vipi mtoto?
Poa sana, uko aje?
Niko poa. Ah, kwa majina?
Official names Jemimah. The rest watume M-Pesa wataona. Jemimah tu.
Jemimah.
Yeah.
So Jemimah, kuna time nimekuona pale Instagram, pia kuna time kwa umepost picha ingine safi sana na the Stevo Simple Boy. Eh? Jamaa fresh barida. Sasa nikaonelea leo ni kupate tupige story kiasi tuone wewe story yako na Stevo Simple Boy na inakuwa kuna kuwaje? Kuna venye kuna mambo ama?
First, okay, thank you for hosting me in your platform. Second, kuhusu mambo na Stevo Simple Boy, hapo sina maoni, lakini what I can say, he's a close friend. Me and you both know tumejuana kwa ile event ya Diani, and since then we've been communicating. Yeah, si ni mabeshte tu, sioni kitu.
Hapo mi naona ni kama unatudanganya, sababu last time nimeona pale kwa nini Instagram pale umeweka pale ile ni nembo za mapenzi, love love love, eh? Hebu funguka funguka utuelezee, eh? Utuelezee kuna kwa kuwaje please. Funguka tu tuelezee kwa leo.
So in short, like you are trying to say
Eh, mna date na Stevo Simple Boy?
Dating with Stevo Simple Boy, he's a man like any other man. And also mi sioni ubaya hata kama ni kudate tuseme, sijasema tuna date ama tu date, nimekuacha katika alama ya dukuduku. But he's a man like any other man and he's also simple and he's humble in person. He's unique in his own way. Yani ni msee mwenye mnaweza vibe, is polite. Yani anakaa tu msee mpoa. So I think hapo kwa kudate, watu wangu sina maoni.
Kuna time alikuwa hapa last time, tuseme mwezi umepita, kuna show fulani ilikuwa huko Diani. Eh, hiyo ndo time mara ya kwanza wewe kumuona na yeye. Kwanza hiyo picha nashuku sana ilikuwa ya hiyo event ya Diani. Na hapo tukaona pia mahali una conversation, yani kuna venye una post kwa Facebook page pale kwa Instagram pale. Ika sasa tukashangaa kwa sababu nini Stevo Simple Boy mwenyewe tunaona kuna Pritty Vishy, kuna huyu demu mwenye alikuja naye hapa Mombasa hiyo time mwenye ulichukua hiyo photo naye. So ulichukulia vipi? Ulionaona vipi mpaka ukaona? Kwa sababu Stevo Simple Boy amekuwa mambo mengi sana na wanawake. Wewe umechukulia nini mpaka
Okay, first nimesema kwanza Stevo, let me clarify. Stevo Simple Boy, yeah, it's been I think 2 months down the line since ile event ndo. And we've been in communication since then. Hata last kucommunicate ni jana. Tumecommunicate tu jana. And okay, mimi naweza sema hata kama ni kumkubalia, is a good guy. So far vile tumevibe, as in ni msee mwenye hapendi maneno in person. So far najua amepitia heartbreaks mingi, wasichana wamemtenda outside here, kuna ambao wanatafuta fame na jina yake, of which it's bad. Umetengeneza brand yako for almost like 3 years and then msee anakuja anaharibu brand yako. Unajua it doesn't make any sense. So I feel his pain. So hata the more we communicate, the more we bond. Na pia unajua vile mna bond na msee, kuna vile pia anaweza funguka. Na mi ni ule msee mwenye siwezi weka vitu zingine kwa media. Itakuwa pia nita lose trust kwake. Lakini so far tuna bond, tunajuana and naweza sema he's a good guy. Hata kama tuta date, like ni msee mpoa tu. Ni msee
Pale kwa kubondi ndo kuna wacha wasee na alama ya dukuduku. Eh? Pale kwa kubondi. Na by the way, mna communicate naye since venye alitoka hapa Mombasa, yani ile after ile event?
We do communicate like nimesema mwisho kucommunicate ni jana. Jana.
Wow! Wadau, hata ni jana tu ameongea na Stevo Simple Boy. Ehe, kulikuwa vipi? Kweli. By the way, hapo kando ya kamera hapo on the tuseme no, on the left hand ni
On the left side. On the left side ni Peter Flex.
Peter Flex mwenyewe. Peter Flex mwenyewe ametuambia nataka evidence. Naweza tuonyesha evidence yenye mmecommunicate na Stevo Simple Boy?
Okay, mostly Stevo Simple Boy si msee wa Text, ni msee wa calls na yeah, si ndio?
Mhm, yeah.
Si unaona 16 hours ago. 16 hours ago.
No, si.
Siwe Simple Boy.
Eh, wadau ndo maana manzee imebidi mpaka tumtafute Mimah mwenyewe na Stevo Simple Boy. Sasa unachukulia vipi tuseme in case ile relationship hiyo yako na Stevo Simple Boy ikiivana?
Kivana, unajua sahi okay, Mungu mbele, unajua sahi you don't know whatever plans is ahead of you. You should include God first of all. Na mi ni msee mwenye huwa natanguliza Mungu mbele in case of anything. So wacha ijipe, ikijipa fresh tutakuja tuta clarify kwa mtandao, lakini pia mnaweza mtafuta on his side pia mconfirm, mjue rada ni gani huko.
Na by the way tuseme wale mademu wenye alikuwa nao Pritty Vishy na udemu wa juzi kama Peter Flex, unaweza kuwa unamkumbuka udemu wa juzi?
Yeah, naweza namkumbuka.
Alikuwa anaitwa
Jina ndo nimesahau.
Sasa Pritty Vishy na huyo dem sasa huyo Malkia Milky kweli haswa, unachukulia vipi, watajihisi vipi?
Malkia, Milky Malkia, yes.
Sababu hao ndo walikuwa magirlfriend zake, alafu pia wewe umejiingiza hapo.
Me, I don't think kama kutakuwa na problem cause first of all unajua hiyo ni past yake. So I think haiwezi mhusu kwanza. Pritty Vishy ame move on, ako na Charlie sahi. And then for Milky Malkia, if I'm not wrong, apologies if I'm wrong. Milky Malkia walikuwa wameenda kufanya tu project na Stevo Simple Boy and the project was done and biashara ikaisha. Yeah.
Peter Flex, unaweza ongelea lolote kuhusu issue ya Mimah na Stevo Simple Boy?
Mimi niko na swali moja tu ya kumuuliza. Because tukiangalia tukiwa last time tukiwa kwa hiyo event hapo Diani, hiyo yenye Steve alikuwa nayo. And tuliona wamekaa kando na kuna vitu walikuwa wanaongea. Sasa unajua walikuwa wanaongea in person, huwezi ingilia story ya watu wawili. And tukaona wakipeana signal kwamba akifika Nairobi aweze kumvutia waya. So anaweza tuelezea labda ni nini haswa kiliwaleta pamoja mpaka wakamua mpaka Steve akamwambia akifika tu Nairobi ampigie.
Okay, first of all, kitu cha kwanza ni kitambo msee akuambie kitu kama it depends with how you vibe. Unajua kila kitu ni vibe. Hata wewe pia tuseme kwa mfano you meet with a person alafu hamvibe, so unajua hakutakuwa na communication or anything after that. So meeting with Steve right there, tulikuwa tumeongea ongea tukapiga story nini nini, akanieleza kuhusu some of his projects of which I can't display to the media. Kuna projects kadhaa yenye anapanga kufanya kurelease next year and also nini Majaliwa anaweza kuwa featured kwa project yake moja, you never know, it's coming. Anaweza vuka Kanairo huko.
Okay, so far hapo kwa projects tunajua labda mliongea ama hatuwezi jua kama mliongea, lakini hapo kwa projects hawezi tudokezea labda ni projects gani maybe anapanga kuleta ama anapanga kufungua maybe.
Subirini, kuna ngoma inatoka. Okay, hii video si kama itakuwa uploaded hii wiki. Steve ana release audio song bila video. Alafu video itareleasiwa tu karibuni. So there is an audio coming up soon this week. Watu watarajie.
So tunaweza expect harusi, ambia jamaa harusi tunayo ama hatuna?
Mungu wangu jamani, mmeniweka kwa kona do. Mmeniweka kwa kona yani mpaka sipumui. Lakini hapo kwa harusi majaliwa tutaona.
So guys, we were talking with Mimah mrembo mzuri sana hapa Mombasa ambaye tumefanya udekuzi hapa na pale, sana sana ameweka pale kwa hapa Facebook page, kwa Instagram, ile picha yake na Stevo Simple Boy na ile alama ya mapenzi. So ilibidi tumtafute tupige naye story kiasi, na ametuelezea kuwa dalili ya mvua ni mtamalizia. So in case watu wakitaka kukupata, in case watu wanataka wakutafuta sana sana, wanaweza kupata wapi?
Kitu cha kwanza mimi kwa Instagram najiita @Keisha, Keisha Silver 2. I'll give you the right nini hiyo majina. Alafu Facebook I'm not that active, but wase wani follow at TikTok Jemimah na Munyak ama at Keisha Silver. Plus I'm a content creator. Najiita Mimah TV hapo YouTube.
So please go and subscribe pia, subscribe huku, subscribe huku, subscribe kwa
Nyuma ya kamera kuna Dan K Media, Peter Flex. Usisahau kuenda kwa Mimah TV. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.